No, hawezi kuwa mchekea, lakini ni aina ya timu ambayo ya Afrika wanapaswa kuprove ubora wao ule ambao wamekuwa nao hapa ndani kwa kipindi kisichopungua mwaka mzima, kwa sababu ya Afrika kuna records zipo wameziweka na zinafananishwa na rekodi mbalimbali za duniani. Moja kati ya timu ambazo hazijapoteza kwenye ligi ya ndani kwa muda mrefu, mechi ya 42, na inawezekana ikafikisha mechi ya 43 Jumapili tu ijayo hapa. Kwa sababu kwenye swala la ndani ya Afrika wao wameseti standard yao. Sasa nilisema mwanzo kwamba ni muda wa kuchukua ile standard iliyoko ndani kuipeleka kwenye anga za kimataifa ili kujipambanua zaidi nje na nyumbani, kwamba tulikuwa tumestruggle hapa kutengeneza timu. Sasa hii timu siku zote mimi sisi wengine tukiwa tukiizungumza tunaizungumzia kwamba tunaweka kwenye level kama hizi. Kwa unapokutana na klabu African unaona kwamba ni aina ya klabu ambayo ya Afrika wanapaswa kupambana nayo na kuishinda ili kudhihirisha umwamba wao kwenye mpira wa Afrika, kwa sababu Yanga ni timu kubwa Tanzania, moja kati ya timu za muda mrefu kwenye mashindano ya Afrika.
Ndio.
Ukiambiwa Yanga umeshinda ubingwa mara 28, maana yake kila ulipokuwa unashinda, I hope ulikuwa unashiriki mashindano ya kimataifa, si ndio?
Mashindano ya kimataifa yapo.
Kwa hiyo mara hizo zote tena ni Champions League tangu inaitwa klabu bingwa Afrika walikuwa wanashiriki. Kwa hiyo wanapaswa kufika kwenye hatua fulani ambayo itawaweka kwenye rekodi kama ambavyo wenzao Simba wamewekwa kwenye rekodi. Kwa huu ndo muda wao kwenye ubora waliokuwa nao katika miaka hii ya karibuni. Huu ndo ubora mzuri ambao wanao na wanapaswa kucheza na klabu yoyote ile ambayo ni bora Afrika. Kwa hiyo wakutana na klabu Africain, tofauti yao miaka sio mingi sana. Klabu Africain na miaka kama 102 hivi, miaka 102. Ni klabu kubwa ambayo imewahi kushinda kikombe kimoja tu cha Afrika. Sawa. Lakini ni klabu ambayo tunacheza iko kwenye daraja tofauti kwenye ukanda. Ukanda wa Afrika Kaskazini wao wako vizuri sana, wana mashindano mengi pia, kuna mashindano ya Arab countries sijui nini huko wameshinda shinda Club Africain. Lakini pia kwenye ligi yao ya Tunisia wao wanacheza kwa makundi ligi zao. Mwaka jana walimaliza wakiwa wanne. Sisi kwetu Young Africa kwa bingwa ndio kama hivyo tumesema hajapoteza. Ukiziunganisha hizi timu kwenye level ya Afrika, Club Africain wako juu ya Young Africa.
Lakini kwenye ligi Young Africans wako juu.
Kwenye ligi za nyumbani kwao kila mmoja ana nafasi yake. Lakini tumeona several times Simba wakicheza na timu ambazo ni kubwa Afrika na wanapata matokeo mazuri, wana go through. Ndio kipindi ambacho Yanga sasa na wenyewe wanatakiwa kuprove kwamba wana huo na wenyewe ubora na ukubwa wa kwenda kwenye mashindano ya Afrika kwa namna yoyote ile, bila kuhofu kwamba haya ni mashindano ya Confederation, haya ni mashindano ya Champions League. Mashindano ya Afrika ni mashindano ya Afrika tu. Lakini pia kwenye mpira wetu sisi itatupa credit kubwa. Kwa mfano, nani amewahi kufikiri tuna timu mbili ambazo moja inashiriki Confederations Cup group stage na nyingine inacheza Champions League group stage. Siku moja unaenda kuangalia Confederation kwenye group stage, siku ya pili unaenda kuangalia Champions League.
Champions League, yeah.
Hicho ni kitu kikubwa sana kwenye mpira wetu. Kuna watu wa kutufikisha hapo ni Young Africa na wanaweza kufanya kitu hicho kwa sababu every now and then watu wamekuwa tukiipongeza hii timu kwa kufanya vizuri, tukiisema vizuri pale inapofanya vizuri. Kitu tunaitaka kwa namna yoyote, ule uzuri wa ndani uhamishie nje uweze kushinda. Na ni wakati sasa, kwa sababu tayari hakuna uadui kwenye mpira. Unaposhindwa jambo hauwezi kulifikia, nenda upande wa pili, uliza hivi hapo tunafanyaje hapa, hapo wenzetu nini, tutatokaje hapa kwenda sehemu nyingine. Ndio maana hata Mheshimiwa Waziri alisema mbinu watu wafundishane, zisitoke tu TFF. Unaweza kuchukua mbinu kwa mtani, wala sio kwa adui yako, ni mtani, sio? Niwahi kumsikia Rage siku moja akisema kwamba hizi timu zamani zilikuwa msiba wa Yanga unazikwa na Simba, msiba wa Simba unazikwa na Yanga.
Unazikwa na Yanga.
Mnacheza mechi mnamaliza, mnakwenda kucheza Msondo Ngoma au sijui Sikinde pamoja.
Mnaenda kuenjoy.
Kwa hiyo kama wewe unashiriki mashindano haya na mimi nashiriki mashindano haya, hivi mwaka jana ulifikaje hapa? Unachukua mbinu unakwenda, kwa sababu mwaka jana Simba wamecheza Confederation, wamecheza nini?
Lakini sasa utani wa jadi wao wameuchukua kama uhasama, si ndio?
Kujifunza hakuna. Hii dunia ni sehemu ya watu wenye kujifunza. Dunia sio ya watu wenye uelewa muda wote.
Sawa.